Aliana kwa mujibu wa ratiba, tunatamani tuiulize Biblia izungumze juu ya Utatu Mtakatifu. Na kwa ajili ya upana wa mada yenyewe, ningesihi tu kuwe na utulivu. Binafsi huwa siendi na idadi ya watu, huwa nakwenda na waliopo. Zipo sababu za msingi kwa nini fundisho hili ni muhimu kwa sasa, na zipo sababu za msingi kwa nini shetani ainuke saa hii kwa habari ya fundisho hususani muhimu sana la kuhusu Mungu katika nafsi tatu za milele. Ukitazama vizuri sana katika fundisho hili muhimu na msingi huu, ndani yake kutakuwa na neno la Mungu, kutakuwa na uungu, kutakuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Package hii ndio muhimili wa Ukristo. Kwa hiyo mshambuliaji, adui, lazima ashughulike na mambo ya msingi. Na tumejaribiwa mara nyingi katika ngazi ya kanisa, mahali tunapochunga kwa neema ya Mungu kutumia elimu yetu kuwafikia waumini wetu ili waelewe kile ambacho wanatakiwa waelewe. Kwa sababu ya upana wake katika uwanja wa theolojia na mtiririko wa mada kama ulivyo, kwa walaji tunaowahudumia waumini wangetamani kusikia Biblia inasemaje. Alafu sisi katika tasnia ya teolojia tungezungumza kiteolojia, lakini waumini tunaowapelekea habari hii wasikie Biblia inasemaje katika lugha rahisi kabisa. Niliwahi kuona magombo mbalimbali ya wanazuoni, walimu wako hapa, akifundisha fizikia, kipo kitabu kikubwa kabisa, lakini vipo vitabu vidogo vinasema physics made simple. Ule mlima wa Abbott umeliwa na kametokea ka kitabu kadogo kanasema physics made simple, biology made simple, and chemistry made simple. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hawa wanafunzi nao wako katika madaraja mbalimbali. Kuna wanaotamani physics made simple. Kanisa letu katika ngazi ya kanisa, hii teolojia pana ya Trinity, wanatamani kusikia Trinity made simple, ili iwe rahisi kupambana na uasi unaoongezeka wenye malengo.
Kubwa ya shetani. Anafahamu kwamba mahali anaposhughulikia ndipo palipo na mpango mzima wa ukombozi. Kwa sababu hiyo, kazi yangu ya leo, ili tufike kwenye made simple, lazima tuwe na mambo ya kuanza nayo. Hatua ya kwanza katika mambo makini kama haya magumu, Biblia inasema tu kwa lugha rahisi, vua viatu vyako. Vua viatu vyako. Aliambiwa Nabii Musa, kiongozi anayeaminiwa na dini nyingi za ulimwengu, Kutoka 3:5. Soma mahali hapo.
Kutoka 3:5 neno la Bwana linasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Naam. Takatifu. Mahali ambapo amezoea kuchunga wanyama. Haikuwa mara yake ya kwanza kuwa hapo. Huwa anapita na kondoo wa Yethro. Leo anaambiwa usisogee mahali hapa, maana nchi hii ni takatifu. Ni dhahiri Mama White anaandika katika kitabu cha mashauri juu ya uwakili. Anasikia, anasema, nasikia na wewe unakaa kataa kulipa zaka uliokula. Vua viatu vyako, maana mahali unaposimama ni patakatifu. Kwa nini namwambia hivi? Ni kwa sababu ofisi ya zaka na sadaka ni ofisi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo lolote linalogusa matoleo, umeingia kwenye ofisi ya nafsi ya tatu ya uungu. Vua viatu vyako. Kwa hiyo unapotaka kujua utatu, hatua ya kwanza, toa viatu vyako. Toa kiburi chako. Toa kujikweza kwako. Wanasaikolojia tungesema uwe tabula rasa, yani empty. Toa vitu vingi ulivyojaza, tupa, halafu ruhusu mwenye ofisi akae kwenye ofisi yake. Si huyo tu, lakini katika Yoshua 5 fungu la 15, soma hapo.
Yoshua anasema, huyu amri jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Yoshua alikuwa tayari amekwisha kwenda Yeriko mara kadhaa, malango yamefungwa, lakini siku hii aliamua akaliacha jeshi la Bwana, wana wa Israeli, kwenye ngome, akatoka yeye mwenyewe kama jemedari, amevaa silaha zake zote na upanga uko ndani ya ara yake, na akaenda Yeriko na anayakabili malango ya Yeriko. Na anapoyakabili malango ya Yeriko limefungwa, lakini katika malango hayo anatoka askari mwingine aliye bora kuliko yeye, nao wanatazamana miamba wawili. Yoshua anapomwangalia mwamba anayetoka Yeriko, upanga uko tayari nje, naye anautoa upanga. Anatumia lugha yetu ya zamani tulipokuwa tunatembea usiku Kwa sababu taa zilikuwa hazipo. Unauliza usiku, unasubiri majibu. Mtu akisema usiku, unaamua mambo mawili, mpambane au ulime mbuga. Yoshua naye anamuuliza, je, wewe upande wa jeshi la Bwana au upande wa adui? Na huyo ndugu badala ya jibu anamwambia, mahali unapoulizia swali ni patakatifu. Kwa hiyo toa kwanza viatu, maana tazama nimekuja niliamiri wa jeshi la Bwana. Yoshua anatoa viatu ili wafanye mawasiliano. Kwa hiyo unapokaribia mada ya Utatu Mtakatifu, ondoa kujikweza, ondoa theology iliyo pinda pinda. Kanisa hili kwa muda mrefu lilikuwa na namna ya kufafanua theology. Tulikuwa tuna presupposition, tunasema falsafa. Siku hizi kanisa limehama huko, linasema sola tota prima scriptura, yaani Biblia kwanza, Biblia yote, Agano la Kale na Agano Jipya, Biblia pekee, sola Biblia pekee, prima Biblia kwanza, tota yote. Hiyo sasa ndiyo presupposition ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye kuelewa mambo yote. Napoingia kuelewa Utatu Mtakatifu, lazima Biblia itu inform, ndiyo itoe ramani na dira. Usipoanzia hapo, kuna mustakabali wa kutokufika. Nabii anasema, napenda kunukuu, the Bible is the most comprehensive and the most instructive history which men possess. It came fresh from the fountain of eternal truth, and the divine hand has preserved it, its purity, through all ages. Its bright rays shine into the far distant past, where human research seeks vainly to penetrate. Haya maneno anasema Biblia ndicho kitabu chenye historia ya kina na chenye kufundisha zaidi ambacho wanadamu wanacho. Ilikuja ikiwa safi toka katika chemichemi ya ukweli wa milele, na mkono wa kiungu umeihifadhi usafi wake kwa vizazi vyote. Miali yake angavu ung'aza katika nyakati za mbali sana, ambapo utafiti wa mwanadamu utafuta kupenya bila mafanikio. Ukisha kuwa na hii ground, basi itabidi uende hatua ya pili ya kujifunza utatu. Mipaka ya kujifunza mada ya utatu. Mipaka. Kwa sababu tumeambiwa utafiti umetafiti bila kufanikiwa. Kwa lazima kuwe na mipaka, na imetajwa tajwa hapa tayari. Mimi napita tu kunyosha mada yangu. Mipaka lazima iwepo. Kwanza tunakomea pale ufunuo wa Biblia unapokomea. Hiyo tunafahamu wote, hata usiposoma. 29:29 Kumbukumbu la Torati. Yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele,
Hiyo inakupa nafasi ya kutafiti Biblia.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Maana kuna watu wanajiepusha kujua, lakini kumbe kimefunuliwa. Lakini neno kwenye hatua hiyo ya pili, B yake, tutasikiliza toka kwake yeye aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia jambo hili. Hatutasikiliza kutoka kwa yoyote. Mathayo 11:27.
Neno la Bwana linasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Naam. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
wala hakuna ajuaye mwana
Hakuna amjuaye mwana ila Baba,
ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba
wala hakuna amjuaye Baba ila mwana.
ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Kumbe ili tumjue Mungu lazima tufunuliwe. Na ili ufunuliwe tunaunganisha na tulipotoka. Lazima kuwe na Roho Mtakatifu. No way. Anasema, ngoja nikupe mfano. Yesu alisema maneno fulani. Mathayo 16:15. Angalia namna Biblia ambavyo huwa inaunganisha mambo ili mada isipotee na kuharibika.
16:15 anasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Naam. Yesu anauliza, wameisha jibu watu wanavyosema, sasa anauliza na nyinyi mnasema mimi ni nani? 16.
Fungu la 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Swali linataka ufahamu wa wanafunzi juu ya Yesu. Na Biblia imesema ili Yesu ajulikane, ili mwana ajulikane mpaka Baba afunue. Na ili Baba ajulikane mpaka mwana afunue. Sasa swali linauliza juu ya mwana. Na wanafunzi wakajibu, mmoja wapo kama mwakilishi, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambiaje? 17.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Eli wewe Simoni mwana wa Yohana,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili,
kwa kuwa hakuna mwanadamu aliyekufunulia hili.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Kwa hiyo ufahamu wa Simoni Petro, ingawa alikuwa duniani hapa na ametaja jibu sahihi, lakini mafunuo yametoka kwa nani? Kwa Baba. Maana anataka kujua juu ya mwana, na hakuna namna ya kumjua mwana bila Baba kufunua, na hakuna namna ya kumjua Baba bila mwana kufunua. Kwa hiyo uwezo huu na namna hii Bwana anataka iwe sehemu mtu anapoventure kusoma juu ya Utatu Mtakatifu. Lazima ufuatilie mwana amesemaje, Baba amesemaje, ndipo utatoka na ufahamu usioyumba. Mwana baada ya kukaa duniani, yuko duniani sasa, na tunataka tuondokane na machafuko yanayoendelea. Nitakupa mfano wa machafuko. Sasa hivi hao wanaokataa Utatu Mtakatifu wamekataa mpaka kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Waadventista wa Sabato wengi, hata wachungaji, anashindwa kutetea imani aliyo nayo. Anababaika sasa, na wanamsomea mafungu kwamba wakabatizwa kwa jina la Yesu. Na kuna mtu mmoja nilisoma naye ameanzisha kanisa lake.
Na moja ya klipu aliyo nayo anayotembea nayo anasema wanawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini Mungu anataka tubatizwe kwa jina la Yesu peke yake. Mliobatizwa hivyo mmepotea, rudi, maana hao ni wa utatu. Sasa Biblia imeshakupa siri kwamba mafunuo ya kufahamu juu ya Utatu Mtakatifu lazima yawepo mafunuo ya Mungu. Lazima awepo aliyetumwa kutoa ufafanuzi. Soma 17 Mathayo, anza fungu la kwanza. Soma taratibu.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Fungu la pili, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua,
Tulia. Akageuka sura. Mwandishi hawezi kuandika zaidi ya hapo. Lakini kugeuka sura ni lugha ya kibinadamu. Kilichofanyika ni cha kawaida ambacho kinazidi akili yake. Kwa sababu Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neno akafanyika mwili, na hapa tuna Yesu aliyefanyika mwanadamu na ameuficha uungu na ubinadamu, na hapa amepanda mlimani, anataka aongee na uungu, na hawezi kuongea na uungu akiwa amevaa ubinadamu wetu. Inabidi ubinadamu sasa ufunikwe na uungu. Kwa hiyo alichokifanya ni kuruhusu uungu ulio ndani utoke nje, ufunike ubinadamu, ili aongee uungu kwa uungu. Hayo ndiyo madini. Kwa hiyo uungu ukatoka ukauvaa ubinadamu. Hawa wanapotoka kwenye usingizi wanakuta uungu unaishia, wanasema ana nguo ambazo hawezi kunyosha dobi mwingine. Ukisoma kwenye Marko, huyu anasema akabadilika sura. Elezea kitu sahihi. Biblia ina mipaka ya uelezaji, maana wamevaa ubinadamu kama wetu, hawawezi kueleza hilo. Kwa hiyo uungu ulitoka ndani, maana ni Mungu, ukafunika ubinadamu, alafu akaongea na Mungu, akaongea na Baba, na utukufu unaotoka mbinguni, hawa wakakuta unaishia. Alafu Petro akaja na mawazo haraka haraka, maana ni mtu wa mawazo mapya, akasema tujenge vibanda vitatu vya Musa na Elia na wewe, sisi potelea mbali, ni wa duniani hapa, ila muwepo kwenye vibanda. Wakati anaongea, maandiko yanasema mara moja, ili Baba ajifunue kwa Petro na Yakobo na Yohana ule uungu wa Baba kama alivyofanya kwa Musa. Akaingia ndani ya wingu kuongea na Baba, naye akaleta wingu likawafunika. Endelea kusoma.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Fungu la 4, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwako hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Rudia fungu la 5, rudia.
Na alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu
Naam. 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 Huyu ni mwanangu
mpendwa wangu
mpendwa wangu
ninayependezwa naye,
ninayependezwa naye,
msikieni yeye.
msikieni yeye. Unatumiaje fungu hilo kudefend imani yako ya kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Tunamsikiliza yeye, tunamuuliza Yesu, kuna mzee fulani hapa amesoma aua na huyu amezoa huku na huku, wanasema tubatize kwa jina lako, wewe unasemaje? Anasema niliwaambia enendeni ulimwenguni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Full stop. Kwa hiyo Yesu ndiye tumeambiwa tusikilize, na ndiye alisema tubatize kwa nafsi ngapi? Tatu. Hizi porojo sasa Petro na Paulo, mbona mmesema mkabatiza kwa jina la Yesu? Nao watakujibu usituletee za kuleta, sisi hatukukufia. Watu sio wa Kefa, wala sio wa Paulo, wala sio wa Apolo. Kwa Biblia imetuambia tumsikilize Yesu. Ndiye foundation, ndiye anajibu mambo madogo madogo haya yanayoleta kamasi makanisani. Muulizeni Yesu, majibu yamo kwenye Biblia. Mtu anainuka tu anasema huyo Yesu ndio yule yule Roho Mtakatifu, ndio yule yule, ndio yule yule. Unaenda unamuuliza Yesu, Yesu, huyo Roho Mtakatifu ndio wewe? Anasema a, nitamuomba nani? Baba atawapa msaidizi mwingine, huyo Roho wa nini? Wa kweli. Wanasema huku kwamba ndio wewe huyo huyo. Anasema yanifaa mimi nifanye nini? Niondoke, maana nikiondoka nitamtuma kwenu. Yaani tunachokitafuta hapa, wachungaji wenzangu, hapa ni kurudisha Biblia mahali pake. Na kama ni mzee wa kanisa anakengeuka kwa msingi huo mkubwa, piga chini. Narudia, piga mzee chini. Kwa nini tumpige chini? Soma Tito 1 fungu la 5. Na kwenda na mzee anakataa utatu, unakwenda naye namna gani?
Tito 1 fungu la 5.
Naam.
Neno la Bwana linasema,
Mchungaji Tito ameambiwaje? Endelea.
kwa sababu hii nalikuacha Krete,
Kwa sababu hii Tito uliachwa Krete,
ili uyatengeneze yaliyopunguka
utengeneze yaliyopunguka
na kuweka wazee katika kila mji
na kuweka wazee katika kila mji
kama vile nilivyokuamuru.
kama ulivyoagizwa. Kwa hiyo anayeweka wazee kwa asili ni mchungaji. Anayeweka wazee kwa asili ni mchungaji wa kanisa. Namna ya kuwaweka, Biblia imesema, nenda katika Biblia yako tena, katika Waefeso 3 na fungu la 10, namna ya kuwaweka. 3:10 Waefeso.
Neno la Bwana linasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Kwa njia ya kanisa. Atawawekaje? Kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo wachungaji wenzangu, usidelegate mambo ya uchaguzi. Simama wewe. Na ikiwezekana ukishamaliza kuchagua wazee na ile kabineti ya juu, ndipo unaweza ukasema sasa, mchungaji kiongozi, simamia hapa nile kanisa jingine. Lakini wazee unampa mtu mwingine kusimamia. Andiko la wapi hilo? Nenda 11 Hesabu. Namna ya kuhakikisha kanisa aliingii kwenye uasi wa kimaandiko.
11 Hesabu na fungu la 16.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70
Nikusanyie watu 70
miongoni mwa wazee wa Israeli
miongoni mwa wazee wa Israeli
ambao wewe wawajua
ambao wewe Musa wawajua ndio wazee halisi.
kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Haleluya!
Amina.
Nani hawajue? Musa. Kwa setting yetu hii, nani hawajue?
Mchungaji
Mchungaji. Kwamba hawa wazee hawa ni wazee hasa. Kwa nini ni wazee hasa? Maliza fungu. Ili wafanyeje?
anasema hivi, na maakida juu yao ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe
Wasimame na wewe. Hasimami na wewe. Piga chini. Usichelewe.
chini.
Mnapotawanyika hapa, mzee abebi agenda ya maandiko matakatifu kama yanavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Don't debate. Ndio maana uasi unaendelea, kwa sababu hatuchunguzi kimaandiko andiko. Mzee lazima abebe agenda ya Mungu. Na agenda ya Mungu kwa kanisa la Wasabato, Mungu anapokusanya kanisa lake General Conference, anawapa agenda, wanashuka nazo division, wanajadili jinsi ya kuyatengeneza kwenye eneo lao, wanashuka nazo union, wanajadili jinsi watakavyozifanya kwenye union yao, wanashuka nazo division na conference, nao wanajadili watakavyozitekeleza, zinashuka kanisani. Na wewe unajadili hiyo agenda kama haibebi, ana agenda ya Mungu. Yesu alipokaribia kuondoka, muda wake ulipokaribia, akasema maneno yafuatayo. Yohana 16 na fungu la 12. Maana tumeambiwa tumsikilize yeye. Sasa nakaribia kuondoka.
Neno la Bwana linasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Akawatazama akaona nina mengi bado ninayo, na wameambiwa wanisikilize mimi, lakini mengine bado ninayo. Sasa nifanyeje? Fungu la 13.
13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Huyo Roho wa kweli.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Kwa Yesu anatutambulisha mwingine wa kusikiliza, Roho wa kweli atakapokuja.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Endelea.
Fungu la 14, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Nilikuwa na mengi ya kuambia, ila sikuyamaliza. Kwa yeye atayatoa yaliyosalia kwangu na kuwapasha nini? Habari. Alafu tukusikilize wewe. Unakataa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naona huo mpangilio. Tukusikilize wewe. Yani Baba amemtuma Mwana. Mwana naye sasa anamtuma nani tena? Roho Mtakatifu. Na anasema huyo Roho Mtakatifu atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha nini? Habari. Endelea.
Fungu la 15, na yote aliyonayo Baba ni yangu.
Aliyo nayo yote Baba alishanipa, maana ndio nimewaambia nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, alishanipa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu
atatoa katika yaliyo yangu
na kuwapasheni habari.
na kuwapasheni habari. Kwa sababu hiyo, mfululizo, mpangilio wa kusikiliza. Yesu anapokaribia kuondoka, anatukabidhi kwa Roho Mtakatifu. Huyo asikilizwe mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari.
Nafsi ngapi tayari? Tatu. Ila sijaanza kufafanua uungu wao na nini. Naleta tu mandhari ya namna unavyotakiwa kuanza kusoma na kujifunza Utatu Mtakatifu na kuepusha confusion. Na Biblia inasema kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa nini Roho Mtakatifu sasa asikilizwe? Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 na 11.
Korinto wa pili.
Sura ya 2 fungu la 10 na 11.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Naam.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Haleluya. Kwa mafunuo finali yataseto kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Na kanisa hili kwa sababu yanaseto kwa Roho wa Mungu. Nisikilize vizuri kwa kifupi tu. Kanisa hili ndiyo maana ili limalize mwendo lina kitu kinaitwa roho ya unabii, ili limalize mwendo. Kwa hiyo hili si kanisa kama mengine. Na kwa hiyo mchungaji aliye hapa mwenye mashaka juu ya roho ya unabii, unaweza tu ukaja kwa mwenyekiti ukajiengua, maana kazi haimaliziki mpaka Roho wa Mungu amefunua ramsa mengi ya kutosha, na amefanya hivyo na anaendelea, lakini amekwisha fanya mengi kupitia roho ya unabii. Lazima kanisa litembee kwenye nuru iliyofunuliwa. Katika hatua hii ya pili kuna sehemu ya tatu C. Zoezi zima la mafunuo ya uungu litakuwa katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 16. Nimerudia, zoezi zima la kujifunza Utatu Mtakatifu litakuwa kwenye mipaka ya mpango wa ukombozi.
Timotheo,
Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 16.
na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Naam.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Hiyo ndio Biblia. Kwa Biblia huwezi ukaeleza Mungu, labda nitumie lugha sijui lugha gani. Tuseme hivi. Biblia nzima imeandikwa katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Hivyo nje ya mpango wa ukombozi hatuna kilichopo kwa ajili yetu. Nje ya mpango wa ukombozi hatuna access, hatuna namba. Wataalamu wa digital wanakuambia weka password. Hatuna password. Password tulizo nazo ni damu ya Yesu na mpango wa ukombozi. Biashara imeisha. Nje ya mpango wa ukombozi hatuna password. Hivyo twaweza kumjua Mungu katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Huo ni mpaka tuliopewa. Mungu kabla ya dhambi, Mungu baada ya dhambi, Mungu kabla ya msalaba, Mungu baada ya msalaba, hatimaye nyumbani, mbingu mpya, nchi mpya. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa ukitaka kumjua Mungu nje ya hapo haiwezekani. Na wanaopotea huwa wanataka kumjua Mungu Nje ya hapo, kuna wanaoendelea siku hizi wanasema Mungu Baba ili atokee Mungu Mwana alimzaa kiaina. Tutakapofika huko tutaona wanavyosema alivyomzaa kwa kusoma roho ya unabii kwamba alipasuka. Yaani wanamchukua Mungu kama mijusi inavyopasuka alafu akatoka mle. Yesu hapana. Mariamu alijaribu kuuliza swali gumu ambalo malaika alitegemea kulijibu. Akasema mimi ni mwanamke, ni bikira. Sasa mtoto atakuwaje ndani yangu na mimi niendelee kuwa bikira? Yesu akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, uweza wa Mwenyezi utakufunika kama kivuli. Kama malaika anasema sayansi ya itakavyokuwa sijui na mimi sijafunuliwa, maana ni kiumbe kama wewe, lakini kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ile science anayeijua na mastermind ni Roho Mtakatifu. Tutakuja kwenye vina vya Roho Mtakatifu anavyoshughulika na science ya uungu kuja ndani yetu ili tushinde mambo ya dunia hii. Ni vyema kukomea Biblia inapokomea. Biblia inatujulisha kuhusu Mungu alivyojihusisha na mtu. Kwa hiyo Mungu anajulikana kama Mungu wa historia yetu na anajifunua uungu wake kupitia maisha ya watakatifu waliotangulia, alivyotenda katikati yao, na haoni aibu kujiita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hilo ndio jina langu milele hata vizazi vyenu vyote. Haoni aibu kwa sababu ni kwa njia hiyo ndio tunamfahamu Mungu. Sasa kwa mfano tangu uumbaji mpaka ukombozi vyote vina aksi mpango wa ukombozi. Tatoa tu mfano mzuri. Nenda Ufunuo 13 fungu la 8. 13 Ufunuo fungu la 8. Soma hapo. Soma hapo.
Ufunuo 13 fungu la 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
10. Aha. Ukisoma hapo, na kwa kuwa ni mwanazuoni anasema tangu hapo, ambayo Kiswahili kimesema tangu, from, inaonyesha kwamba hii dunia ilipokuwa inaumbwa, muumbaji wake alikuwa na historia ya dunia. Sikiliza vizuri. Hii dunia ilipokuwa inaumbwa, muumbaji wake alikuwa na historia yake tangu mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana anajitambulisha, mimi ni Mungu nijuae mwanzo tokea mwisho na mwisho tokea mwanzo, hapana mwingine, mimi ni Mungu. Kwa hiyo anamuumba mtu, lakini akijua atakachochagua, na yeye kama muumbaji tokea milele ya zamani alishajitoa, ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa kisa cha Mungu tunayemweleza lazima kiwe ndani ya hiyo boundary. Cha msingi waweza kujiuliza, hiyo misingi ya dunia ilipowekwa, iliwekwa lini? Nani alikuwepo? Iliwekwa juu ya nini? Naomba usome Ayubu 38 alafu soma fungu la 3 mpaka la 7. Ayubu 38 fungu la 3 mpaka la 7.
Neno la Bwana linasema, basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno,
Jifunge kiuno kama mwanaume. Nina maswali ya kukuuliza,
Nawe niambie,
Toa majibu.
ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Ulikuwa wapi? Ulikuwepo? Nauliza, ulikuwepo? Tujibu, ulikuwepo?
Hapana.
Endelea.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Kama unaufahamu, umesoma theology, umemaliza mashahada ya kutosha.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua?
Vipimo vya hii dunia unajua nani aliviamrisha? Endelea.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Nani alinyosha kamba? Alikuwa amesimama wapi? Maana uumbaji wa dunia hii ni creato ex nihilo, creation out of nothing. Sasa alikuwa amesimama wapi? Endelea.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Ni kitu gani imekazwa misingi? Maana tunapojenga nyumba tunajua misingi inapokazwa. Na hii dunia. Endelea.
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Jiwe la pembeni nani aliliweka?
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Imetosha. Imetosha. Kama yote hayo majibu huna, basi vua viatu. Kama majibu hayo huna, ukuwepo, hujui misingi, hujui nini, hujui nini, tulia. Unajua kwenye theology huku kuna mambo huku. Cosmology, ndugu yangu, inapokuja hoja ya Mungu kila mtu atoe viatu. Kuna profesa, hakuna nini, tuiache Biblia ijitetee. Ina uwezo huo. Sasa angalia Biblia inavyojitetea. Nenda Methali 8. Tutakwenda haraka kidogo ili nifike mwisho. Mithali 8. Anza fungu la 22.
Neno la Bwana linasema, Bwana alikuwa nani katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale?
Endelea mpendwa. Yaani hapa kuna mtu anajitambulisha anayefahamu mambo ya dunia hii. Alikuwa nami mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Nalitukuka tokea milele,
Na alitukuka tokea milele, toka awali,
tangu awali, kabla haijawako dunia.
kabla haijawako dunia,
Wakati visipokuwako vilindi na nalizaliwa.
kabla ya vilindi, na aliitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu aitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Ni mwana wa Mungu katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Walipokubaliana, alibeba title kabla dunia haijaumbwa, akaitwa mwana wake Mungu. Huyo ndio mwana wa Mungu anasema. Endelea.
Wakati visipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima havijazaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu na alikuwapo,
Ndio. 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 Na alikuwako.
alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu.
Imetosha. 27 umeshasoma.
Ndiyo.
Na alikuwako. Kwa hiyo huyu ndiye anaweza tukamsikiliza. Ndio maana Baba anasema kwa habari ya mimi mwana na Roho Mtakatifu, mimi nimemtuma mwana, msikilizeni. Na Yesu anasema na alikuwapo. Tukiwa sisi hatupo. Leo tukusikilize wewe unasema Yesu mwenye kanisa anasema tubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unainuka tu, tubatize. Paulo alisema, Paulo ana kanisa. Be careful. Kwenye mambo ya maamuzi, kabla hujajua Paulo alikuwa na maana gani kwenye mambo ya maamuzi, sikiliza mwenye kanisa. Yaani sawa sana kwenye familia, anayejua wewe ni mtoto wa hapo ni mama yako. Sikiliza mama. Mama akiamka kichwa kimekaa vibaya, anakuita sema, mwanangu, huyu uliye naye sio baba yako. Biashara imeisha. Huna namna Kurudisha gia nyuma. Unaanza kumwangalia, anasema mwanangu, namwangalia mara mbili mbili, maana mama amemaliza. Baba anasema kwa habari ya dunia kuwepo, aliyekuwepo, niliyekuwa naye, tulianza naye kabla haijawepo, aliyezaliwa ni Neno, ni mwana wa Mungu. Sikiliza huyo. Halafu Biblia katika Kumbukumbu la Torati inaweka break. Kumbukumbu 19:15 inaweka break.
Neno la Bwana linasema, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Naam. Kwa hiyo panahitajika mashahidi wangapi? Au wangapi? Biblia huwa haina maneno ya ghafla. Ikisema malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na wanasema mara ngapi? Na Mungu anataka mashahidi wangapi? Sasa tuna mashahidi wangapi? Tuna Baba, tuna Mwana. Mwanzo moja, Mwanzo moja, Mwanzo moja fungu la kwanza na la pili, tupate shahidi wa pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nani alikuwepo? Endelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Fungu la pili.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya. Shahidi namba ngapi? Uumbaji unafanyika, Mwana alikuwepo. Uumbaji unafanyika, Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa hiyo ni ushahidi wa watu wangapi? Wa nafsi ngapi? Mbili. Kwa hiyo nafsi ya tatu, nafsi ya pili, nafsi ya kwanza katika uumbaji wa sayari dunia, nafsi zote tatu zilikuwepo. Kwa nini tunakuwa na hii approach? Kwa sababu waumini tunaowapelekea habari njema ya ufalme hawaelewi theology wala terms za theology. Wangependa kusikia Biblia inasema namna gani. Nilichokifanya sasa hivi ni kuweka mipaka namna ya kujifunza utatu kabla hatujazama kwenye vina. Na kwa sababu ya muda tulio nao, nimeazimia Baba nitapita haraka kwa spidi kali, Mwana nitapita haraka kwa spidi kali, Roho Mtakatifu nitafanya kituo. Kwa nini? Sasa hivi hoja inayochukuliwa kwenye huu Utatu Mtakatifu, anayekanyagwa mno ni Baba, ni Yesu, ni nani? Basi hapo nitajikita, nitakwenda mpaka kuonyesha kiti cha Roho Mtakatifu kiko wapi mbinguni, ili mzizi wa fitina umalizike. Na wale wasikilizaji wetu ambao wanasikiliza kutoka Hope Channel Mara, hapa ndipo kitovu cha theology Mara. Mara ndiyo ilikuwa makao makuu ya Union ya Tanzania ya kwanza. Mara ndiko kulikuwa na chuo kikuu cha kwanza kule Ikizu. Hiyo eleweni hivyo. Kwa hiyo Mara ndio ilikuwa conference ya kwanza, na hapa Mara tumekusudia kufundisha Utatu Mtakatifu kwa kina mpaka ieleweke. Na hapa Mara ndipo tutaenda kuona kiti cha Roho Mtakatifu kiko wapi mbinguni, ili tuwe salama na porojo zinazoendelea duniani. Bwana akubariki, Bwana akutie moyo, Bwana akuongoze kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Amen.